Kocha, basi tujalie matayarisho kuelekea mechi muhimu kwelikweli ya kesho, tunakutana na wabishi KMKM.
Ni mechi yenye tunajua thamani ya mechi ni mwenyewe anafunga anapita kwenye nusu fainali. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri, timu yenye inaongoza ligi ya hapa Zanzibar. Tumedhamiria na sisi kuingia kwenye nusu fainali. Sasa kwa hiyo mechi tunaikamata kwa tahadhari kubwa, na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua umuhimu wa hii tournament, klabu, sisi wote sasa tunaenda kwenye mechi ya kesho, tuko tayari kukabiliana na KMKM.
Hapana shaka mwalimu, kutakuwa kuna mabadiliko yoyote katika kikosi mara baada ya kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi kilichocheza mechi ya kwanza wakifanya mazoezi leo?
Hiyo itatokana na gisi wamefanya mazoezi na gisi tunaona mchezo wa kesho, lakini kunaweza kwa mabadiliko moja wala mbili, tukiangalia performance ya wachezaji kwenye mechi inaisha, na kuboresha pia maeneo yenye tunaona kama hayakufanya vizuri kwenye mechi inaisha, lakini haitakuwa mabadiliko makubwa sana.
Mwalimu, mnaongoza ligi, KMKM wanaongoza ligi. Kwenye grupu mna magoli 2.3 na wao na magoli 2.3. Uzito wa mchezo wa kesho uko wapi?
Uzito wa kesho uko very simple. Ni timu mbili zenye zote zina pointi 3, mwenye anafunga kesho. Sasa mati iko very simple. Ni kuingia kwenye mchezo kesho kutafuta ushindi juu uhakikishe unaingia kwenye nusu finali.
Niliwahi kucheza na KMKM mchezo wa kirafiki hapa nyuma kidogo, pengine mtaendeleza ile mipango yenu ambao mlishinda katika mchezo mabao 2-1.
Hiyo wakati tumeona kama ni timu nzuri na tunaona juu ya nini naongoza ligi. Ni timu iko physical, ni timu iko good kwa transition, wanaenda mbele mbio mbio wakipata mpira na wanaziwia vizuri. Kwa hiyo yote ni timu yenyewe tumeshacheza nayo, tunajua gisi iko na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Wachezaji ambao walikuwepo hawapo wamerejea na Faisal na wengine. Pengine unaona kabisa kutakuwa na shida kupanga kikosi kutokana na wachezaji kuwa wengi kama kina Nkane ambao wanahitajika kuangaliwa namna ambavyo wanacheza ili kuwapanga katika ligi kuu.
Nadhani kila kocha anapenda apate options mingi. Nikizani nikipata ugumu kupanga kikosi ni kusema kama nina wachezaji wengi wazuri, na hicho ndio kitu kizuri kwenye klabu hizi kubwa, na naweza sema kama hiyo ni advantage ya yenye tunayo, na tutapanga wachezaji 11 na tunaamini kama performance ya wachezaji itakuwa nzuri
Sawa mwalimu, kwanza ni kupe hongera kwa matokeo ya jana ya ushindi wa bao 2-0, lakini pia
kweli. Na wakati tumefika Dar es Salaam mwaka jana, nimeshangaa sana kuona watu wengi kiasi chenye nimeona, na wanafurahia kubeba kombe ya Mapinduzi, na nikaamini na nikaona kama ni tournament yenye klabu, mashabiki wanakamata kwa nani kubwa, na tunaamini kama tuko vizuri kwa huu mwaka. Tunajua kutetea ubingwa ni kitu kinakuwaga kigumu kwa kila tournament wala ligi, lakini tunaenda kwenye mchezo umoja umoja. Wajana tumemaliza vizuri, tuko tunajiandaa wa kesho juu tuangalie na tuhakikishe kama tunaingia nusu finali, afu yangine tutayangalia nyuma.
sawa, nini cha kuwapa sasa wana Young Africans kwa sababu kumbukumbu ya mwaka
Pia inakuja na pressure ingine ya kubeba matarajio ya watu wengi, kusema kama chenye umefanya mwaka jana, wanangoja ukifanye tena, na lakini mimi najua kama sisi tumejiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Tunajua ugumu wa hii mashindano na tunaenda kucheza mashindano kwenye mechi ya kesho. Tunajua kama haitakuwa mechi rahisi, na naamini kama tutafanya kila kitu tunaweza kwa kusema tuwapatie tena furaha.